Oya, hayawi hayawi sasa yamekuwa ni Manara kushindwa kuficha mahaba yake kwa Simba. Amemfuata Pablo hotelini na kumtakia ushindi wa siku ya kesho ya Jumapili, ambapo Simba anawania ile nafasi ya kuweza kucheza robo finali. Sasa habari kamili ni kwamba msemaji wa Young Africans Haji Sunday Ramadhan Manara kwa mara ya kwanza amekutana na kocha mkuu wa mabingwa wa soka Tanzania bara Simba mnyama, yani Simba Sport Club Franco Pablo Martin. Sasa Haji amethibitisha kukutana na kocha huyo kutoka nchini Hispania na kupiga picha ya pamoja wakiwa jijini Dar es Salaam, huku akiandika ukweli wa kukutana kwao jijini humo. Manara bwana amethibitisha hilo kwa kuweka picha ya pamoja waliopiga na kocha Pablo sambamba na kuandika ujumbe ambao mwisho alimtaja kocha wa Young Africans Nasreddine Nabi, yani wanamuita mwenyewe Profesa Nabi ambaye ndo kocha wa Young Africans. Sasa Manara bwana ameandika. Sasa wacha nikusomee au nikunukulie ambacho ameweza kukiandika Haji Sunday Manara ambaye ndio msemaji wa Young Africans kwa sasa. Ameweza kuandika hivi na nukuu: maeneo ya Sea Cliff mchana huu nilipokutana na kocha wa Simba Pablo akiwa na mkewe na mtoto wao mdogo, akaniita akanisalimia na tukaongea machache, huku akitutakia heri kwenye mchezo wetu ujao wa ligi dhidi ya Azam, na mimi nikajibaraguza kumtakia heri kesho. Ni mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameandika msemaji wa Young African ambaye ni Haji Sunday Ramadhan Manara, kitu kama hicho ambapo amekiandika katika ukurasa wake ule wa Instagram. Sasa habari bwana, tunaendelea ambapo alikuwa anasema kwamba sikuwahi kukutana naye before, kumbe zile swaga zake za uwanjani ni tempa tu ya mechi. Very humble guy and gentleman. Hayo ni maneno ya Haji Manara. Sasa anaendelea kusema kwamba nilipenda tulipoagana aliponiambia msalimie Profesa Nabil. E bwana, fair, wanasema fair play of football. Akaweza kuweka ile emoji ya kushukuru, yani kuweza kufumba mikono kama design unashukuru. Ndo ameweza kumaliza nao hiyo. Lakini Haji tangu alipoondoka Simba Sport Club hakuwahi kupiga picha na afisa yoyote wa benchi la ufundi la klabu hiyo na kuandika hadharani kama alivyofanya kwa kocha Pablo. Yes, hayo ndo mambo ambayo ameweza kuyafanya Haji bwana. Unajua bwana, kuna kitu ambacho yani kuna namna unaweza wanakwambia kwamba kifua au kikohozi unaweza ukakificha ficha, lakini baadaye ukapasua bwana, ukapasuka. Sasa ukipasua watu wanajua tu kabisa hii ngoma hii inauma kifua. Sasa Haji bwana akaona kwa nini nijifiche sana eh? Kwa nini niweze kuficha hisia zangu? Akaweza kukutana na kocha Pablo Franco kutoka kule nchini Hispania ambapo anafundisha timu ya Simba Sport Club. Lakini si hayo tu, wakaweza kutakiana heri bwana. Kocha Pablo akaweza kumtakia Haji Manara heri katika mchezo wao dhidi ya Azam Sport ambapo wanakwenda kucheza baadaye. Sasa na Manara naye akasema amejibaraguza kwa mujibu wa maneno yake kwamba amejibaraguza na kuweza kumtakia heri katika mchezo wao ule wa kesho wa Simba Sport Club kuweza kuwania kuweza kucheza ile robo finali. Kama sijakosea vizuri basi utakuwa kama nimekosea utakuwa unanisaisha kwa hapo chini, lakini mambo bwana yalikuwa hayo. Mambo mazuri bwana, hii ndo Tanzania. Yeah, tunasema kuna ujamaa fulani, tunaishi kiujamaa, tunaishi kiurafiki, tunaishi kwa upendo. Ndio maana tunasisitizwa hata na rais wetu tuweze kuzidi kupendana. Tunasema mambo ya biashara yawe ya biashara, ya uwanjani yawe ya uwanjani, lakini tukitoka nje upendo uendelee. Jina langu ninaitwa Alex Mavindi. So kama bado hauja subscribe, sijajua unasubiri nini, fanya hivyo kwa wakati huu ili usiwe unapitwa na habari zetu. Nikutakie muda na wakati mwema. Asante na kwaheri.